Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe tena watu wa Mungu, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho kinasema watakatifu 144,000 wataifahamu kweli yote, na hii ni sehemu ya pili. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tupige magoti tuombe tunapokwenda kuanza somo letu. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako. Karibu sana, karibu sana, tunakualika Baba yetu wa mbinguni katika kipindi hiki. Uweze kuwa rafiki yetu, uweze kuwa mgeni wetu mpendwa, uweze kuwa mfariji wetu katika kipindi hiki. Utuongoze na ututie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu anayefanya kazi ya kutuongoza, Yesu tunakusihi utupatie kwa kipimo cha kusukwasukwa. Patie kwa kipimo cha kusukwasukwa. Pamoja nayo pia bariki mtazamaji wangu anayenifuatilia hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mtie nguvu na aendelee kuwa na moyo wa kujifunza. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina. Karibu sana, karibu sana mpendwa. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu pendwa. Karibu sana. Katika wiki iliyo katika siku iliyopita tuliangalia namna ambavyo watakatifu hawa 144,000 wataweza kuifahamu kweli yote. Tuliangalia baadhi ya mambo yanayotakaofanya waifahamu kweli yote. Sasa kwa siku ya leo pia tunaangalia namna ambavyo tuangalia namna ambavyo hawa watakatifu watakuwa wasakaji. Yaani watakatifu hawa lazima wawe serious katika utafutaji wa ukweli. Katika siku ya leo tutaangalia swala hilo. Kwa hivyo ni kuombe ulipo, we andaa kalamu yako na daftari, uwe una noti. Haya ni mambo ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Mambo ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Karibu tusome kitabu cha Yohana 16:12. Anasema hivi: hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hata nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Narudia tena, hata nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi mkayastahimili hivi sasa. Kwa nini Yesu azungumze jambo hilo? Ni kwa nini Yesu azungumze hilo? Ni kwamba Mambo mengi ambayo Biblia imeyazungumza hayangeweza kueleweka kipindi kile. Ni kwamba yangeeleweka kwa wakati huu, kwa sababu wakati huu tumepata fursa nyingi sana, mambo mengi sana yameelezewa, nuru nyingi sana zimeletwa na zinaendelea kuja nuru nyingi zaidi, ili kwamba kuendelea kutimiza ili andiko lililosema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha kuishika kweli, kuishika kweli yote, kuishika kweli yote. Tuendelee katika kipengele kinachofuata, tuangalie namna ambavyo hawa watakatifu 144,000 ni wasakaji wa ukweli. Yaani watakatifu hawa 144,000 ni wasakaji wa ukweli. Sasa na matokeo ya kusaka ukweli migawanyiko inatokea kanisani. Sasa makundi mawili yanafanya nini? Yanaanzishwa. Kama ile quotation ya nabii katika kitabu cha Last Day Event inayosema kwamba migawanyiko itatokea kanisani. Makundi mangapi? Mawili yatafanya nini? Yataanzishwa. Yataanzishwaje? Ni baada ya watu hawa kuwa wasakaji wa ukweli, na wanapogundua ukweli wanachomoka na wanaondoka kwenye makanisa yaliyo wazi na kuacha ukweli, yanaenda kutetea ukweli na kuwa miongoni mwa masalio. Tuendelee katika kitabu cha A 27, ni A sura ya 27. Tuwe hapo katika kitabu cha Act of Apostles sura ya 27, tuwe hapo pamoja. Act of Apostles sura ya 27. Maandiko matakatifu yananiambia hivi. Mpeni AA 27 ukurasa wa 240 na 44, paragraph ya pili, I mean. Tuanzie paragraph ya pili. Anasema hivi: kama wafuasi wa Kristo wangekuwa wasakaji wa busara kwa bidii na umakini, wangeongozwa katika maeneo yaliyo na utajiri. Tarudia. Kama wafuasi wa Kristo wangekuwa wasakaji wa busara kwa bidii na umakini, wangeongozwa katika maeneo yaliyo na utajiri mkubwa wa ukweli ambao haufahamiki hata kidogo kwao. Kwa hiyo hapa anaeleza kwamba laiti kama hawa watu wa kizazi cha leo kama wangekuwa wasakaji wa ukweli, kama wangekuwa wasakaji wa ukweli, Kama wangekuwa wasakaji wa busara kwa bidii na kwa umakini, wangeongozwa katika maeneo yaliyo na utajiri mkubwa wa ukweli. Anasema wa ukweli ambao haufahamiki hata kidogo kwao. Na ndiyo maana kweli nyingi leo hazijafahamika, ni kwa sababu watu sio wasakaji. Hivi unategemea Roho Mtakatifu asaidie mzembe? Roho Mtakatifu asaidie mzembe? Hakuna kitu kama cha namna hiyo. Roho Mtakatifu hawezi kusaidia mtu mzembe ambaye hasomi maandiko, ambaye kazi yake ni kupiga porojo, kazi yake ni usenkenyaji, kazi yake yeye ni kushinda ni kuongea ongea tu, hana kiasi. Roho Mtakatifu hawezi kumsaidia mtu wa namna hiyo kupata ukweli. Hakuna. Nuru itakuja kwa wale ambao ni wasakaji. Mimi nitaka nikwambie, Mungu hawezi kusaidia mtu mzembe hata siku moja. Naomba nikusomee kitabu kimoja hapa, ili yeye naye aongeze kusema huyu mtu labda anaongea vya kwake. Huyu Roho Mtakatifu hawezi kusaidia wazembe wazembe tu, wasio wasomaji. Hivi unafikiri Yesu hakuwa msomaji? Hivi unafikiri Yesu alikaa alicheza cheza tu ili unafikiri alikuwa anacheza cheza tu? Najua leo watu mimi. Yaani mtu anataka ule ugali ufanye shughuli zako ule ka ugali ukapata kwenye shughuli hizo ulizozifanya, alafu ulale utegemee Roho Mtakatifu atakushukia ngo akupe maneno ya kusema. Hapana. Roho Mtakatifu atasaidia wale ambao ni wasomaji. We kama ni mvivu usitegemee utapata ukweli, hakuna. Na we kama uko SDA, kama uko sijui urokoreni, sijui uko sijui kwenye Ukatoliki, sijui kwenye Uislamu, we sio msomaji wa neno, hakuna utakatifu, hakuna, hakuna, hakuna. Kwenye utakatifu 144,000 ni ngo, uweze ukawa miongoni mwao. Huwezi ukawa miongoni mwa watakatifu 144,000 alafu ni mzembe, sio msomaji wa neno. Wewe ni wa kupiga tu ni wa kupiga porojo, ni wa kushinda unaongea ongea tu, huna kiasi. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwenye watakatifu 144,000 ni ngo, huwezi ukawa miongoni mwao.
Nafikiri Yesu alikuwa mzembe. Naomba nikusomee hapa utoto wa Yesu alikuwaje? Alikuwaje Yesu? Alikuwa ni mzembe mzembe tu. Alikuwa asome maandiko? Yaani kusomee hapa utashangaa. Utashangaa tu hapa. Kusomea hapo. Utashangaa. Sifikiri kwenda mbinguni, usifikiri ni mchezo mchezo. Kwenda mbinguni, ha. Kwenda mbinguni lazima watu wasote. Lazima watu wasote. Sikiliza. Sikiliza kwa makini. Maandiko yanasema katika kitabu hiki cha Desire of Ages ukurasa wa 100, wa 44, ni sura ya 7, na kusomea kwa makini ujue kwamba uzembe wako ndio umasikini wako wa kiroho, na uzembe wako wa kusoma maandiko ndio utakufanya usiwe miongoni mwa 144,000. Huo ndio ukweli. Sikiliza hapa kwa makini. Mtoto Yesu hakupata mafunzo katika shule za masinagogi. Mama yake alikuwa mwalimu wake wa kwanza wa kibinadamu. Yesu alijifunza mambo ya kimbingu kutoka katika midomo ya mama yake na magombo ya maandishi ya manabii. Oh, haleluya! Yesu alikuwa na magombo. We kama unakaa mbali na magombo, alafu unasema eti Roho Mtakatifu atanishukia na mimi nitakuwa miongoni mwa 144,000. Ngo, hakuna. Usitegemee. 144,000 utakuwa unawasikia redioni, 144,000 utakuwa unawasikia kwa wahubiri, lakini kuingia ni ng'o. Wewe kama ni mvivu na ni mzembe, hapana. Mungu hafanyi kazi na wavivu. Anasema hivi, kadiri alivyoendelea kutoka utotoni kwenda ujana, hakutafuta kwenda katika shule za marabi. Hakuhitaji elimu ambayo ingepatikana kutoka katika vyanzo vingine, vyanzo hivyo, maana Mungu ndiye aliyekuwa mkufunzi wake. Swali lililoulizwa wakati wa huduma ya Yesu, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Halina maana kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kusoma, bali kwamba hakupata elimu ya marabi, kwa kuwa uelewa wake uliendelea kuongezeka kama tulivyo. Ufahamu wake mkubwa wa maandiko unaonyesha jinsi alivyotumia kwa bidii miaka yake ya awali katika kujifunza neno la Mungu. We kama ujifunze neno la Mungu, hautakuwa kiroho, utabaki hapo hapo ulipo, utabaki kwenye makanisa yaliyoasi, na utabaki unasema kwamba mimi naenda mbinguni, kumbe mbinguni huendi ng'o. Ushakajifungia mlango wa kwenda mbinguni kwa sababu hutaki kusoma maandiko, unataka eti Roho Mtakatifu eti aje akusaidie. Roho Mtakatifu asaidie wazembe. Fanya matengenezo mpendwa, ufanye matengenezo. Usipofanya matengenezo, Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, hawezi kusaidia wazembe. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Yesu alisoma, japo kuwa alikuwa yuna namna ya Mungu, uungu ulikuwa umechanganywa na ubinadamu, lakini alisoma maandiko, alisoma kama wewe, naye alikariri kama wewe, na wewe unatakiwa utembee kama alivyotembea Kristo. Bila hivyo, kwenye watakatifu 144,000 ng'o, sio miongoni mwao, na huwezi kuwa miongoni mwao. Lakini hatuombi iwe hivyo. Tunaomba upambane usome, na mimi nipambane nisome, tusome ukweli na kuishi, tuwe miongoni mwa 144,000. Huo ndio ukweli. Tunaendelea. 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 Sasa haijaishia hapo. Hey, haijaishia hapo. Mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kornelio alikuwa ni mtafutaji naye wa ukweli. Alikuwa anafanya ibada pale nyumbani kwake, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuwakutanisha watu. Sasa akaamua kumkutanisha huyu bwana pamoja na kina Petro. Mungu atafanya kazi na wale ambao wanapiga hatua. Wewe kama upige hatua unakaa tu ni kupiga piga midomo na kuchonga midomo, huwezi ukasaidiwa lolote ile na Roho Mtakatifu. Huwezi ukasaidiwa. Huwezi ukasaidiwa. Huwezi ukasaidiwa. Huwezi ukasaidiwa kabisa. Huwezi ukasaidiwa kabisa. Sikiliza kwa makini hapa. Naomba usikilize kile Paulo alichokuwa amekwenda ukifanya kwa kile Petro alichokuwa amekwenda ukifanya kwa Kwa mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa msakaji wa ukweli, alikuwa mtafutaji wa ile kweli. Maandiko yananiambia hivyo. Na wasakaji wa ukweli wataongezewa kweli, lakini wale ambao wanakaa tu na ukweli mmoja, wamekaa wameshikia tu ukweli walizonazo za miaka ya 90, alafu hawataki kuendelea kutafuta ukweli zaidi, watabaki hivyo hivyo, watabaki hivyo hivyo. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Katika AA ukurasa wa sura ya 14 ukurasa wa 119 anasema hivi. Anasema ndivyo injili ilivyopelekwa na kuwafikia waliokuwa wageni na walio wa nje na kuwafanya washirika pamoja na watakatifu, watu wa jamaa yake Mungu. Kuongoka kwa Kornelio na nyumba yake yalikuwa ni malimbuko ya mavuno kuletwa ghalani kutoka katika nyumba hii. Kazi ya neema iliendelea kusambaa kwenye mji huu wa wasiomcha Mungu. Leo Mungu anatafuta roho za watu miongoni mwa watu wenye hadhi ya juu na wale walio katika hali ya chini. Wako wengi walio kama Kornelio. Bwana anawataka waunganishwe na kazi yake duniani. Huruma yao inaambatana na watu wa Mungu, lakini kamba zinazowaunganisha na ulimwengu zimewashikilia kwa nguvu sana. Unatakiwa ujasiri wa kimaadili ili nao wachukue nafasi zao kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo. Sasa uniambie kama huyu Kornelio asingekuwa na tabia hii ya kutoa sadaka na pamoja na kusaidia maskini, yani kwa ukweli aliyokuwa nako alikaishi. Yaani alikaishi kwa kweli aliyokuwa nako, akaomba Mungu ampatie kweli nyingi zaidi, na Mungu akampatia mtu mmoja anaitwa Petro, akamuunganisha na watakatifu wenzake, akapiga hatua katika maisha yake ya kiroho. Mungu atasaidia wale ambao wamekubali kujinyenyekeza, wamekubali kuendelea kufuatilia, wamekubali kuendelea kutamani kuwa watakatifu, kutamani kuwa wakamilifu, wasakaji wa ukweli. Wasakaji wa ukweli. Wasakaji wa ukweli. Tuendelee. Tuendelee hapo. Mungu atasaidia wale ambao wamekubali kutetea ukweli, wamekubali kusaka ukweli, wamekubali kuishindania imani. We kama uikubali kweli, usitegemee msaada. Kama uikubali kweli utabaki hivyo hivyo. Kama wewe uikubali kweli utabaki hivyo hivyo, kwa sababu waongo wote hawaingii mbinguni. Waongo wote hawawezi wakaingia mbinguni, kwa sababu muongo akiingia mbinguni atabaki na uongo wake huo huo. Tabaki na uongo wake huo huo. Tabaki na uongo wake huo. Kwa hiyo lazima tujue mambo haya ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Lazima tujue mambo haya ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Tuweze kushinda dhambi. Na hauwezi ukashinda dhambi ukiwa unaendelea kukaa tu bila kusoma maandiko. Ujue, yani ili ujue ubaya wa dhambi, lazima umjifunze Kristo alichokifanya mbinguni. Sasa wewe usomi alafu unasema eti tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu hiyo. Yaani mbingu hiyo hakuna. Mimi nataka nikwambie hiyo mbingu haipo. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu anisaidie ili kwamba tuweze kuyafahamu mambo haya na kuweza kuyafanyia kazi. Tuweze kuyafahamu mambo haya na kuweza kuyafanyia kazi. Tuendelee. Ellen White anaendelea kuweka wazi juu ya sifa za hawa watakatifu 144,000, lakini nimekwambia hivi watakatifu 144,000 lazima wakubali kushinda dhambi na lazima pia wakubali kuwa wasakaji wa ukweli. Wasikae kae tu bila kuendelea kufuatilia na kuchukulia ukweli kwa uzito. Na kuchukulia ukweli kwa uzito. Na kuchukulia ukweli kwa uzito. Naomba tusome pia Act of Apostles. Tusome pia Act of Apostles, ni katika sura ya 57 Ufunuo, alafu tutasoma ukurasa wa Naam, tutasoma ukurasa wa 251 mpaka 256. Anasema hivi, kanisa lilikuwa kwenye upungufu na lilikuwa linahitaji onyo kali na kupewa marudi. Yohana alivuvia kuandika ujumbe mzito na maonyo na makemeo. Na makemeo. Na watakao nasema na watakao shikilia imani yao kwa Mungu katikati ya mapambazuko, katikati ya pambano, mtume alipewa maneno ya pongezi ya ahadi, na yajua matendo yako. Tazama, nimewakupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umeitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Hawa watakatifu wameitunza jina, wametunza neno lake Bwana, wametunza neno, maana yake wametembea katika neno. Anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujia ulimwengu, kujilia ulimwengu wote. Kwa hiyo hao watakatifu watalindwa kwa sababu wamekubali kuwa waaminifu katika neno, watalindwa. Anasema hivi, Anasema hivi, iliyo tayari kujia ulimwengu wote, waumini waliaswa, uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa taji yako. Hawa watakatifu wanaaswa kukesha ili waijue kweli yote. Pia lazima wawe wakeshaji. Wewe huwezi ukasema unasoma maandiko tu kinazalia alafu usikeshe useme kwamba unakuwa kiroho. Hautakuwa. Maandiko na maombi yanapatana. Maandiko, kusoma maandiko, maombi na kufanya kazi ya injili vinapatana. Wewe unanoa panga alafu unalipaki ndani, unafikiri matokeo yake ni sitapata kutu? Ndio leo watu wanajifanya wanasoma Biblia alafu ile unasoma hawataki kuyapelekea wenzao na kusaidia wenzao. Ni matokeo yake ni ile, yani kile kilichonolewa kinakuwa kutu. Yale maandiko ambayo wanayasoma hayana kazi yote ile, hayana msaada kwa watu, hayana msaada kwa watu wengine. Yani ni visima madimbwi. Sio, yani ni kama madimbwi tu. Ni maji ambayo yametuama. Maji yaliyotuama hayana msaada, maana yake msaada ni kwa mtu mmoja tu, lakini maji ambayo yanatiririka, yanayoenda huku na huko, yana msaada kwa watu wengi. Tunataka utiririshe maji ya uzima huku na huko. Sasa huwezi ukawa miongoni mwa watu watakatifu 140,000. Husomi maandiko, hutaki kutafuta ukweli mpya, husomi maandiko, huombi, hufanyi kazi ya Mungu. Ni never. Hakuna hilo, hakuna kitu kama cha namna hiyo. Ilikuwa ni kupitia kwa mmoja aliye ndugu yetu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Ufunuo 1:9, ambapo Kristo alifunulia kanisa lake mambo ambayo lingeteswa kwa ajili yake. Akitazama kwa kina kupitia karne zote za giza na mafundisho potofu, mfungwa huyu mzee aliona makundi makubwa ya watu yakiteswa na kuuliwa kifo cha wafia dini kwa sababu ya kupenda kwao ukweli. Hawa watakatifu wamekubali kuipenda kweli, wamekubali kuishika kweli yote. Kwa hivyo lazima wapitie katika ziki. Lakini wakikubali na wakashinda, watakula mema ya nchi. Na ndio maana hapa hapa chini amesema jambo kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupatia taji ya uzima. Ufunuo 2:10. Na kwao waaminifu wote waliokuwa wanapambana na dhidi ya uovu, Yohana alisikia ahadi ikitolewa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo lazima tushinde, lazima tushinde. Maandiko yanaendelea kusema katika ukurasa wa 253, Sura ile ya 57 Ufunuo, anasema hivi: okay, walinganisha na mamilioni nyingi za watu waliomo ulimwenguni, watu wa Mungu watakuwa kundi dogo. Narudia, ukiwalinganisha na mamilioni nyingi za watu waliomo ulimwenguni, watu wa Mungu watakuwa kundi dogo tu kama walivyokuwa. Lakini ikiwa tu watasimama na ukweli kama ulivyofunuliwa katika neno lake, Mungu atakuwa kimbilio lao. Japo kuwa watu wa Mungu watakuwa ni wachache, japo kuwa kundi itakuwa ni dogo ukilinganisha na mamilioni ya watu wengi, wale ambao watakuwa ni kundi dogo wakisimama katika ukweli, wakisimamia ukweli wa neno la Mungu, ukweli wa Biblia na roho ya unabii, watashinda. Na ndiyo maana tumeona kwamba watakatifu 144,000 wataifahamu kweli yote, wataikiri kweli, wataifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mungu atakuwa kimbilio lao, watakuwa wamesimama chini ya ngao moja pana ya uungu wenye nguvu zisizo kifani. Daima Mungu huchukua nafasi ya wengi. Mungu huchukua nafasi ya wengi na ni mshindi. Sauti ya parapanda ya mwisho itakapopenya nyumba ya kifungo cha waliokufa na wenye haki watakapofufuliwa kwa ushindi, na kumaka wakisema, kuwa wapi wewe mauti kushinda kwako? U wapi wewe mauti uchungu wako? Wakiwa wamesimama na Mungu na Kristo na malaika na waaminifu na wakweli na wa vizazi vyote, watoto wa Mungu watakuwa wamewazidi sana wengine kwa wingi wao. Kwa hiyo lazima tupambane ili tuweze kushinda. Lazima tupambane ili tuweze kushinda. Lazima tupambane ili tuweze kushinda. Lazima tupambane ili tuweze kufanya nini? Tuweze kushinda. Sasa mjumbe wa Mungu hakuishia hapo. Ameweka wazi mambo mengi sana huko. Lakini pia katika kitabu hiki cha mtu mmoja anaitwa Uriah Smith kinachoitwa Ufunuo wa mambo yajayo, kilikuwa kinaitwa Daniel and Revelation. Ni kitabu ambacho kilikuwa ni kimoja, lakini SDA wakawa wamevikatakata. Yaani unajua shida ya SDA, wao ni watafutaji. Yaani wanatafuta kahera tu. Wao kutengeneza vitabu viwili ni kama jambo la kawaida. Kwa mfano angalia hivi vitabu. Hivi vitabu ni viwili, lakini kitabu kiwa kimoja tu, lakini ni viwili kwa sababu ni watafutaji, wanaprintia wengine wasome. Wao kusoma wameshachoka, wanaprintia wengine, ngoja sisi tuvisome kwa sababu tumeona umuhimu wake. Wao waviprinti tu, sisi tuvisome. Sasa hata hiki hapa kuna ujumbe hapa umewekwa wazi. Kitabu Ellen White alikibariki akasema akitumike, kitabu kizuri pia. Kwa hiyo nakisoma hapa, inaitwa Ufunuo wa Mambo Yajayo, Ufunuo wa Mambo Yajayo kama unavyokiona. Kwa hiyo nitakusomea hapa, ni katika ukurasa wa 120 na wa 125, Ufunuo sura ya 14, Mungu atuma onyo la kutisha kwa ulimwengu. Ufunuo 14, na fikiri tutaanzia katika mafungu ya 2 na 5 kwa habari ya namna alivyoelezea huyu ndugu Uriah Smith, alikuwa ni muasisi. Ameanza amekoti fungu la maandiko kitabu cha Ufunuo wa Yohana fungu la sura ya 14 fungu la 2 hadi 5, anasema hivi: nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio walio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo, na katika vinywa vyao hakuonekana uongo, maana hawana mawaa. Naomba sasa nitoe maelezo aliyoyatoa huyu muasisi wa kanisa ndugu Uriah Smith. Nataka nikwambie maandishi haya yeye watu alisema yako vizuri na yatumike tu, yako vizuri. Namba 1 amesema hivi, ni wale walionunuliwa katika wanadamu. Hawa watakatifu ni watu gani? Ni wale walionunuliwa katika wanadamu, masario ya Mungu. Yaani hawa ni miongoni mwa masario Ya Mungu waliookolewa katika kizazi cha mwisho cha wanadamu duniani. Yaani hawa wameokolewa na wanaokolewa katika kizazi cha mwisho duniani. Ndio watakaomuona Yesu akija, watu ambao hawataonja mauti. Sifa yao ni mmoja, sifa yao ni kwamba watu hao hawataonja mauti. Ni kundi lile analolizungumzia Paulo, anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao, yani watakatifu waliofufuliwa katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Anaendelea kusema mbili, wamepitia, yani sifa ya pili, wamepitia katika hali ambayo vizazi vya awali vya watu wa Mungu havikupitia. Anasema ni kwa sababu hii tu ndio wataweza kuimba wimbo mpya ambao hapana mtu aliyeweza kujifunza ila wao waliokombolewa kutoka duniani. Sio tu kwamba wamekutana na majaribu makubwa kuliko yoyote ya yale yaliyowahi kuwakabili watu, lakini pia walikuwa wanaendeleza imani kamilifu na kumtegemea Kristo katika mambo yatakayowawezesha kushinda kwa utukufu. Yaani hawa watakatifu 144,000 wamemtegemea Kristo kwa habari ya kushinda, kwa habari ya kushinda. Alafu hao watakatifu ni wale ambao hao watakaoweza kuimba huu wimbo mpya ni wale ambao wamekutana na wamekumbana majaribu makubwa kuliko yoyote yale yaliyowahi kuwakabili watu. Maana yake wao majaribu yao yalikuwa ni majaribu yani majaribu ambayo yamezidishwa viwango. Haya. Sifa ya tatu ya watakatifu hawa ni kwamba walikuwa wameifungua mioyo yao kwa ukamilifu kupokea wokovu wa Kristo kutoka dhambini. Yaani wamekubali kupokea wokovu, yani wamekubali kumuinua Kristo na kuona kwamba kile Yesu alichokifanya ni cha thamani sana katika maisha yao. Kile Yesu alichokifanya kina thamani kubwa katika maisha yao. Anaendelea kusema katika fungu la 5, anasema walizaliwa katika dhambi kama kila mtu alivyozaliwa katika dhambi, lakini wamemruhusu yule kuhani mkuu kuwasafisha mioyo yao na uovu wote. Wamekamilisha kabisa, wamekamilika kabisa waaminifu, maana katika vinywa vyao hakukuonekana uongo. Ni kazi ya ajabu kiasi gani ambayo Yesu amewatendea katika maisha yao. Atadhihirisha ukweli kwamba Yesu aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye. Katika tabia zao yataonekana kwa vitendo matokeo ya kazi ya mwisho ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo matokeo ya kazi ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni yataonekana katika tabia zao hao watakatifu 144,000. Anaendelea kusema hivi katika sifa ya nne ya watakatifu hawa ni kwamba hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Katika Biblia mwanamke ni mfano wa kanisa. Mwanamke safi, kanisa la kweli. Mwanamke aliyetiwa unajisi maana yake ni kanisa lililoasi. Katika Ufunuo 14 fungu la 4 anasema hivi, tunasoma wito wa Mungu kutoka mbinguni kwa watakatifu wake walioko Babeli, ambao wametawanyika katika makanisa na madhehebu ulimwenguni kote. Tokeni kwake enyi watu wangu, musishiriki dhambi zake. Hawa watakatifu 144,000 ni watu wale walioitikia mwito. Yaani hao wamekubali kuitikia mwito. Mwito wa ile quotation ya kitabu cha Lighting 261 paragraph ya kwanza, wamekubali kutoka Waadventista jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka, wamekubali kuitikia mwito. Kwa hivyo ili wewe kama wewe ni msabato, ili uwe miongoni mwa watakatifu 144,000, lazima ukubali kutoka kwenye hilo kanisa lako la SDA lililoasi na kurudi na kuanguka, na kwa hiyo makanisa jina ya Kijumapili yaliyoanguka. Hawa 144,000 ni watu wale wasiotiwa walioitikia mwito. Wameitikia mwito. Wameitikia mwito. Anasema pia wameitikia mwito huo. Kristo anawafananisha na wale wanaongojea kuja kwake mara ya pili na kundi la wanawali. Kundi la wanawali. Na kuna wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara. Kwa utajua utakuwa wapi. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo. Sifa ya 5. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Fungu la 4, kama unapenda kuwa miongoni mwa kundi hili lililobahatika, Unachotakiwa kufanya ni kumfuata Kristo popote pale atakapokuongoza. Akikuongoza uache kula nyama, utaacha. Akikuongoza uache kula samaki na vitu vya nyama nyama, utaacha. Akikuongoza usiseme, yani kila kitu ambacho Yesu atakuongoza utakiacha. Anasema usibaki nyuma, usikimbie mbele, uwe naye lolote atakalomwambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Yohana 2 fungu la 5. Hawa watakatifu 144,000 ni kundi lililopotea. Anasema lililopokea. Hawa watakatifu 144,000 ni kundi lililopokea kwa furaha mashauri yote na mwongozo Kristo aliyowatumia watu wake. Sasa we kama ufati ushauri, we kama ufati mwongozo ambao Yesu aliwapatia wanafunzi wake, never never huwezi ukawa miongoni mwa 144,000. Yaani mashauri yote, iwe ni kwamba eti iwe ni kwamba acha kusuka nywele, acha sijui kunyoa madenge, acha kunyoa kasema, mashauri yote, kila ushauri ambao Biblia imeuzungumza lazima ufuate, maana Biblia nzima ni mwongozo. Usiseme kwamba eti ni tu sehemu sehemu tu, hapana. Maana hapa tumeambiwa hivi kwamba lazima tutembee katika neno, lazima tuliishi neno, eh? Maana neno ndio maagizo ya Kristo. Lazima tuyaishi maagizo ya Kristo. Lazima niyaishi maagizo ya Kristo. Lazima tuyaishi maagizo ya nini? Ya Kristo. Kulitii neno. Kulitii neno. Sawa. Anaendelea kusema hivi, hawa watakatifu 144,000 ni kundi lililopokea kwa furaha mashauri yote na mwongozo Kristo aliyowatumia watu wake. Wamejinyenyekeza kwa Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi kamili ya matengenezo katika maisha yao. Hata tabia zao katika kula na kunywa, kuvaa, starehe, mawazo na makusudi, vyote vitafuata kielelezo cha Yesu. Kwa hiyo ili uwe miongoni mwa watakatifu 144,000 lazima tabia zako katika kula, katika kunywa, katika kuvaa, katika starehe, katika mawazo na makusudi, vyote vitafuata kielelezo cha Kristo, kielelezo cha Yesu. Kwa hiyo kama ufuate kielelezo cha Kristo, usitegemee utakuwa miongoni mwa 144,000. Hapana, hapana, hapana. Narudia tena, hapana, uwezi ukawa miongoni mwa watakatifu 144,000 halafu bado unaendelea kung'ang'ania dhambi, unaendelea kung'ang'ania dhambi, unaendelea kung'ang'ania dhambi, Kung'ang'ania dhambi. Kwa hiyo lazima mambo haya watu wayafahamu ili kwamba waweze kujua umuhimu wake na waweze kuona hasara ya wale ambao wataweza kushindwa kutembea katika utii, tembea katika utii na kutii mambo haya, kutii mambo haya. Naomba nikusomee pia hapa katika kitabu hiki, hapa nikusomee kidogo katika kitabu hiki cha Vita Kuu, Vita Kuu hii utasoma ukurasa wa 74, lakini sura ya kurasa hii ni sura ya 9, kilio cha usiku wa manane. Utasoma, nasema hivi, anasema watu wa dunia walikuwa wakitazama wakingoja waone jambo litakalotendeka, na wakiona ya kwamba wakati umepita wala Kristo hakuonekana, ndipo mambo hayo yote na mafundisho hayo yote juu ya kumtazamia Kristo yangeachwa kabisa. Na kweli leo yanaachwa. Anasema hivi, ingawa wengi walipojaribiwa vikali waleta imani yao, lakini kulikuwa na wengine waliosimama imara. Hawakulivumbua kosa lolote kwa vile walivyohesabu miaka iliyoandikwa katika unabii. Adui zao wenye akili kabisa hawakuweza kupindua maneno hayo Jinsi walivyoweza walivyohesabu wakati. Anasema kwa kweli, narudia tena, kwa kweli kulikuwa na kosa, kulikuwa na kosa kwa jambo lililotazamiwa hasa, lakini neno hilo halikuweza kuipunguza imani yao juu ya neno la Mungu. Mungu hakuwaacha watu wake. Roho wake alidumu kuwa na wale ambao hawakuikataa kwa haraka ile nuru waliokwisha kuipokea na kuieneza habari ya marejeo ya Kristo. Mtume Paulo alipokuwa akivitazama vizazi vya mbele, aliandika maneno ya kuwaonya na kuwaita na kuwatia nguvu wanaojaribiwa maneno wanaojaribiwa. Anasema hivi, maneno yaliyofaa kwa wale waliomngojea Bwana katika siku zile za taabu. Basi haya maneno ndio aliyatamka Paulo. Anasema hivi, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafahamu anasema mkisha kuyafahamu mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hata kawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisasa roho yangu haitafuatana naye. Anaendelea kusema hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Kwa hiyo mtakatifu, iwe mtakatifu miongoni mwa watakatifu 144,000 lazima usiwe miongoni mwa wanao sita sita. Anasema njia ya pekee ya usalama ilikuwa tu kuikuza ile nuru ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Lazima tukubali kukuza, kubali kupokea, kubali kuendelea kuchimba ili tuifahamu kweli yote, kudumu kuyachunguza maandiko na kumngoja kwa saburi, wakitazamia kuipokea nuru zaidi. Lazima watakatifu wakubali kupokea nuru zaidi na zaidi na zaidi, ili kwamba mambo yazidi kuwa mazuri, mambo yazidi kuwa mazuri, mambo yazidi kuwa mazuri. Mambo yazidi kuwa mazuri. Si kwamba Mama White amezuia nuru zisije, hapana. Nuru amesema zinapaswa kuendelea kuongezeka na zitaendelea kuongezeka, ila akasema zinapaswa kufanya nini? Zinapaswa kupimwa. Nuru alisema zinapaswa kufanya nini? Zinapaswa kupimwa. Nuru unapoipima nuru tofauti na mtu aliyeikataa. Mtu anayeipima anataka kujua kwamba huyu mtu anaongea ukweli ama. Kwa hiyo lazima tukubali mambo hayo ili kwamba tuweze kushinda kile ambacho Yesu anataka tukishinde. Dhambi. Dhambi, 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 dhambi lazima tuishinde, na tuweze kushinda dhambi tukiwa bado tunaendelea kuendekeza uovu. Tukiwa bado tunaendelea kuendekeza uovu. Tukiwa bado tunaendelea kuendekeza uovu, hatuwezi kushinda dhambi. Tuweze kushinda dhambi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji unaoendelea kufuatia katika channel hii ya Kanisa Saa 11, na nakupenda nikushauri kwamba unapoendelea kutufuatilia, natamani nikushauri kwamba uwe na moyo na uendelee kuwa na moyo wa kuendelea kujifunza. Tunao mambo mengi ya kuweka wazi, na mambo mengi sana, isipokuwa tu ni ile udhaifu wa watu. Watu wamesharidhika, watu wameshazoea, watu wameshasema kwa watu wameshaona kwamba mbinguni ni mseleleko, lakini nataka nikwambie waenda mbinguni lazima wawe wasakaji, lazima wawe watafutaji wa ukweli, lazima wawe wachimbaji wa ukweli, wawe wachimbaji wa ukweli na watafute ukweli kama hazina iliyofichika. Watafute ukweli kama hazina iliyofichika. Watakapotafuta ukweli kama hazina iliyofichika, watapata kile ambacho Bwana anataka wakipate, ambacho ni cha thamani kubwa sana katika maisha yao ya kiroho. Bwana akubariki sana ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Kanisa Saa 11. Lakini nipende kushauri kwamba usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu, kwa sababu unapofanya hivi unaendelea kututia moyo kwamba nawe unatusupporti na unaendelea kututia moyo katika kazi hii ambayo tulionayo. Bwana akubariki sana. Hapa mbele kuna vitabu hapa. Kitabu kinaitwa Utatu Mtakatifu ni Upagani. Hizo zote ni nuru. Kitabu kinaitwa Neno Alifanyika Mwili. Kitabu kinaitwa Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista. Kitabu kinaitwa hapa Shirika la Kanisa la Mungu na Nyumba Iliyojengwa Mwambani. Kitabu kinaitwa Machukizo ya Omega. Hivi vitabu tunaviuza.
Lengo la kuviuza ni kwamba hii tuendelee na si kupata fedha kwa ajili ya kuendelea kuchapa vingine na vingine, na tuone kwa namna gani tunaimaliza kazi. Hiyo yote ni nuru. Ili uzipate lazima ugaramike. Huwezi ukapata nuru kwa kukaa. Wewe ni kukaa tu tunasema Mungu atanisaidia tu. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Lazima usome. Huwezi ukagundua kwamba SDA imeasi kwa kukaa tu. Usome. Kwa hiyo vitabu hivi hapa mbele, vitabu vinauzwa, tupigie kwa muda wowote na masaa yoyote, tutakupatia vitabu hivi ukiwa popote pale utakapovihitaji. Kwa hiyo namba za simu zinapita hapo kwenye skrini unapoendelea kututazama, zinapita hapo namba za simu. Lakini pia ili kwamba uendelee kupata nuru zaidi, lazima ujinyime. Wewe kubali kujinyima 10,000, 30,000, ununue vitabu. Anasema inunue kweli wala usiuze. Unafikiri kweli inapatikana hivi bila kuinunua? Kwa hiyo Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji. Nafikiri tupige magoti tuombe. Nimeongea mengi kwa somo hili, nafikiri aliyeguswa ameguswa na aliyebarikiwa amebarikiwa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa majina yangu naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mchungaji na mwinjilisti katika kanisa hili la saa 11. Bwana akubariki sana, muendelee kutuombea. Kuna makundi tunayahudumia, bado tuko watendakazi vijana, muendelee kutuombea. Maandiko yanasema kwamba vijana wana nguvu, neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yao, wamemshinda yule muovu, lakini wakilegea wataangushwa. Maana mwovu anasubiri kuona muda ambapo wamelala ili awaangushe. Mtuombee na sisi tutaendelea kuwaombea, tuombeane tusije tukaangushwa na yule mwovu. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Roho iko lazi, lakini mwili wetu ni dhaifu. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya upendo wako ambao umeonyesha kwetu katika masaa haya. Neno ambalo nimelitoa kupitia masaa ya matakatifu, Bwana, minaomba likaendelee kuwa mbaraka katika maisha yetu, kwangu na kwa mtazamaji aliyefuatia somo hili, likatubadilishe na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunatamani kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Lakini tumejifunza vigezo vya kuwa watakatifu hao 144,000. Lazima tukubali kushinda dhambi, lazima tukubali kuendelea kuitafuta nuru na kubali kusaka ukweli na kutafuta kweli. Lazima tukubali kuwa wasomaji wa magombo kama Yesu alivyokuwa msomaji. Lazima tukubali kuwa watu wa maombi, na watu wa kufanya kazi ya Injili ya kupeperusha bendera ya ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 na ule wa malaika wanne wa Ufunuo 18. Asante kwa kuwa Yesu umetusikia. Tunaamini uko pamoja nasi hata sasa, umetusaidia, ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.